Wangapi wanasema Mungu wetu ni mkuu? Sijasikia. Wangapi wanasema Mungu wetu ni mkuu? Haleluya. Yes. Nimkaribishe hapa mtumishi wa Mungu Victoria Kianda. Ana ushuhuda, ana jambo ambalo anataka kushuhudia jinsi ambavyo Mungu amefanya wakati anapita. Makofi mengi sana kwa Yesu, makofi tena mengi kwa Yesu. Wakati dada huyo anakimbia mbele, anaongeza spidi. Makofi tena mengi kwa Yesu. Haleluya. Nipate maiki ya pili. Haleluya. Ongeza tena makofi. Ongeza tena makofi wakati anapata maiki ya pili kwa ajili ya mshuhudiaji. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Haleluya. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda washarika. Mimi nimekuja mahali hapa kumshuhudia Mungu kwa matendo aliyonifanyia. Tangu nimekuwa mjamzito wa mtoto, nilikuwa nasikia maumivu makali chini ya tumbo, nikawa sielewi ni nini, nikaamua niende nikapime hospitali, nikaambiwa nina uvimbe.
Ukaambiwa una uvimbe.
Ndio.
Ndio.
Baada ya hapo nikasema mimi sipendi kufanyia operesheni kwa ajili ya uvimbe, lakini namwamini Mungu ndio atakaye nifanyia operesheni.
Amen.
Baada ya hapo nikawa nahudhuria maombi mbalimbali. Nimehudhuria maombi mbalimbali bila kukata tamaa. Baada ya hapo nikashauriwa na mshirika mmoja akaniambia twende kwa Mapamba ukaombewe. Nikaja mahali hapa.
Mshirika huyo ni nani?
Mama Sala.
Mama Sala, kama upo unaweza ukapunga mkono namna hii. Okay, asante.
Naona hayupo.
Ehe, endelea.
Nikaja nikaombewa mahali hapa. Baada ya hapo mchungaji akanishauri akasema nenda ukapime sasa. Nikaenda kupima, nikaambiwa uvimbe haupo tena. Na mtu
Makofi mengi kwa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ulikuwa na uvimbe Na madaktari wakathibitisha kwamba una uvimbe.
ndio. Ndio.
Na kwa namna hiyo, kwa unachoongea, kulikuwa ina maana operation ilikuwa inakuhusu.
Ndio, ilikuwa inanihusu na wakani kubwa sana inahitaji.
Wakamwambia ni uvimbe mkubwa sana na inahitaji Weka mic vizuri tukusikie, inahitaji operation.
operation. Operation, ndio.
Kwa hiyo Mungu ndio amekufanyia operation.
Ndio, Mungu mwenyewe.
Simama, simama hapo hapo ulipo, simama ulipo, hatuwezi.